Bondia Anthony Joshua amesisitiza kuwa atatia saini mkataba wa kupigana na Tyson Fury baada ya kusisitizwa kufanya hivyo na bondia huyo. Tyson Fury alimtaka Anthony Joshua kutia saini mkataba huo ifikapo Jumatatu, la sivyo ataachana na mpango huo wa kupigana. Tutajua hata hivyo ifikapo siku ya Jumatatu ikiwa pambano la juu litaendelea, kwa sababu mchakato usipofanyika Jumatatu nitaachana na mpango huo, alisema Tyson Fury alipozungumza na promota wake Queensberry. Bondia Anthony Joshua alitumia mtandao wake wa kijamii akisema kwamba swala hili halipo mikononi mwangu, liko katika timu ya wanasheria, ndio maana nimeajiri mawakili. Unajua historia ya mchezo wa ngumi, hakikisha unakuwa na masharti ya kisheria. Bila shaka nitatia saini mkataba. Ni pamoja na baadhi ya wanasheria kwa sasa. Wawakilishi wa Joshua wamepokea kandarasi ya mazungumzo kati ya mapromota hao, lakini wakati ni muhimu ikiwa pambano hilo litafanyika mapema Desemba. Nilikuwa na matumaini takriban wiki 3 zilizopita, lakini haipaswi kuchukua muda mrefu kusaini makubaliano, Fury alisema. Sisubiri mtu ambaye amepoteza mapambano matatu kati ya matano ya mwisho. Ana bahati kwamba ninampa nafasi, ikiwa sivyo atasubiri kwa muda mrefu kupata bahati nyingine, alisema Tyson Fury. Fury anasema lazima atapigana kabla ya mwaka huu kuisha, lakini pambano ambalo lilikuwa litarajiwa kati yake na Alexander Usyk litalazimika kusubiri hadi mwaka ujao. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza bondia Anthony Joshua kutokana na kuchelewa kwake kutia saini mkataba wa kupambana na Tyson Fury, akisisitiza kwamba atasaini mkataba huo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii. Lakini kwa sasa pia nikukumbushe tunapatikana katika page zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini kwa sasa pia kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya, tuandikie ujumbe mfupi au tu DM katika page zetu za Facebook, Instagram na Twitter, au tuachie mawasiliano yako, tutaweza kuwasiliana nawe moja kwa moja na kukufahamisha namna ya kuweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz.